Ndugu usifadhaike, Mungu yu pamoja nawe.
Hujambo mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wetu kupitia televisheni yetu hii, nikukaribishe katika kipindi kifupi cha siku ya leo. Na leo hapa studio nimebahatika kuwa na mgeni wa muhimu sana, mgeni wa muhimu sana. Huyu si mwingine ni mtaalamu wa lugha za alama. Ndugu, habari yako?
Ni nzuri.
Habari za leo?
Salama kabisa mtumishi.
Majina yako tafadhali, wasikilizaji na watazamaji wetu wanatamani kukufahamu, wewe ni nani, unatokea wapi? Karibu tafadhali.
Na mimi ninaitwa Adamu William Charles na pia hapa ninahudumu kama mkalimani wa lugha
Naam, wewe ni mkalimani wa lugha za alama.
za alama.
Naam, wewe ni mkalimani wa lugha za alama. Hebu tuanzie hapa. Watu wenye mahitaji maalum ni watu gani hasa? Watu wenye mahitaji maalum ni akina nani hawa?
Watu wenye mahitaji maalum ni watu wale utakuta ni viziwi, viwete, vipofu, hata wale wenye umri ulioenda tumezoea kuwaita wazee. Hilo lote ni kundi la watu wenye mahitaji maalum. Vile vile tusiwasahau wale wenye ugonjwa wa ngozi, yaani albino.
Wewe umekuwa ukikalimani. Hebu tufahamishe mimi pamoja na msikilizaji na mfuatiliaji wetu, kukalimani ni nini?
Kukalimani ni neno kutoa lugha moja kwenda lugha nyingine katika hali ya mazungumzo. Hiyo ni kukalimani.
Kuna tofauti gani kati ya kukalimani na kutafsiri?
Tofauti ipo na ni tofauti kubwa sana na inaweza kuelezeka. Tofauti ya kukalimani na kutafsiri inakuja sehemu ifuatayo. Kutafsiri ni kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine kwa maandishi. Pale unapokuwa ukiandika neno hili unalitoa kwenye lugha ya Kiingereza kupeleka lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kilatini kupeleka Kiyunani, kwa lugha moja kwenda nyingine kwa maandishi, hapo unakuwa umetafsiri. Ila kukalimani ni kutoa lugha moja kwenda lugha nyingine katika hali ya mazungumzo, hapo unakuwa umekalimani.
Tumekuwa tukiona labda kwenye mikutano ya siasa watu ndo wanatafsiri ama wanakalimani. Unapoona kwenye runinga mtu akiwa anaongea kuna mwingine anakalimani, lakini wewe umekuwa ukionekana ukikalimani kanisani na wewe ni Mkristo na kuna baadhi ya vitu Wakristo hawatakiwi kuvifanya. Je, labda kuna fungu lolote katika Biblia linaloruhusu kukalimani ndani ya kanisa ama linalounga mkono jambo hilo?
Mafungu hayo ninayo, na kwa siku ya leo nitaweza kuja na mafungu mawili. Fungu la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Kutoka 4 na ule mstari wa 11, nao unasema, Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Fungu jingine linapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 22, nao unasema, basi hizi lugha ni za ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Kwa hiyo mafungu hayo mawili yanatuonyesha moja kwa moja kukalimani kanisani si dhambi, isipokuwa ni kufikisha ujumbe kwa mtu yule asiyeamini. Mkalimani wa lugha za alama, sifa zake anatakiwa: moja, awe msafi, nadhifu na mcheshi. Pia asiwe mtu mwenye aibu, maana utakuwa unasimama mbele za watu unakalimani. Ukiwa ni mtu mwenye aibu huwezi kusimama mbele za watu kukalimani. Tatu, awe mtu jasiri, mwaminifu, mstaarabu, mtu mwenye upendo na huruma kwa watu wote, sababu asipokuwa na huruma pia huyo atakuwa amepungua katika sifa za ukalimani. Pia mkalimani anapaswa kuvaa mavazi kulingana na mazingira aliyopo. Mfano, ofisini avae nguo za ofisini, shambani avae nguo za shambani, kwenye michezo avae nguo za kwenye michezo, kwenye utalii pia avae nguo za utalii. Pia mkalimani hapaswi kuvaa nguo zenye rangi rangi nyingi au michoro na picha mbalimbali. Mkalimani hapaswi kuvaa hereni. Mkalimani hapaswi kuvaa saa. Mkalimani hapaswi kuvaa cheni. Mkalimani hatakiwi kuwa Yaani kufanana na watu ambao watakuwa wanaleta maswali kwa mtu anayemfikishia ujumbe. Naam, mtu yote anaweza kuwa mkalimani pale endapo ataweza kwenda kujifunza lugha za alama katika chuo stahiki kilichotengwa na serikali.
Kuna umuhimu wowote labda wa kuwa mkalimani?
Umuhimu upo kwa sababu umuhimu huo unapatikana pale unapopatikana watu kama hao wenye uhitaji huo. Ina maana kwamba unapowafikishia ujumbe nao pia wanapata kitu kutokana na yale mazingira walio.
Wewe umekuwa ukionekana ukikalimani kanisani. Makanisa mengi tuseme, wanapotaka kuomba huwa wanafumba macho. Kwenu ninyi mnaokalimani, hasa kwa wenye mnaokalimani kwa watu ambao hawasikii lakini wanatizama, mnakutana changamoto gani pale hasa labda mwongozaji wa ibada?
Inaleta taharuki fulani ambayo unakuta tufumbe macho tuombe. Kiziwi akifumba macho ina maana na mkalimani akafumba macho, alafu mkalimani akaendelea kukalimani, ina maana kiziwi yeye hatasikia chochote, kwa sababu yeye masikio yake ni macho. Yeye akiona ndio kasikia, na yule mkalimani ndiye anayemsaidia ili aweze kusikia ule ujumbe unaoendelea pale katika lile eneo au hilo kanisa. Na pia kuna sentensi zingine zinapenda kuzungumzwa: wapenzi wa Bwana, tupige magoti tuombe, au kwa heshima mbele za Mungu tupige magoti tuombe. Hizo lugha zinakuwa sio lugha sahihi kwa watu hawa, kwa sababu unapotumia hizo lugha kwamba tupige magoti tuombe, unakuta mtu mwingine anatumia wheelchair, unakuta mtu mwingine ni mlemavu, hana, alikatwa mguu mmoja, anatumia magongo. Sasa watu kama hao, wengine wana matatizo ya mgongo au wale wazee, mtu kama huyo hawezi kupiga magoti. Ina maana sasa wewe unayetoa ile amri ya kwamba tupige magoti tuombe, tofauti na kusema hivyo, itakubidi useme tupige magoti tuombe kwa wale watu wasioweza wasujudu moyoni. Hiyo ni lugha nzuri na ni sahihi kabisa, na hakuna mtu ambaye atakuuliza maswali yoyote.
Je, kwa wenye ulemavu wa akili na usonji pia hawa nao wanahitaji huduma hii?
Wale wenye ulemavu wa akili, wale watu, huduma hii inawahitaji pale tu endapo watakuwa wamejifunza. Lakini wenye ulemavu wa akili hao wao wanahitaji elimu ya juu zaidi endapo watakufika kuna mazingira ambayo watashindwa kabisa kuelewa. Kuna watu maalum ambao wanaweza wakawafundisha ili waweze kuelewa sawasawa.
Kuna rafiki yangu anaitwa Samuel Loisima, yeye aliwahi kufika kwa muuza viatu kiziwi. Alikipenda kiatu lakini alikiacha kisa alishindwa kuwasiliana naye. Unafikiri kuna ulazima kiasi gani cha kila mtu kujifunza lugha hii?
Lugha hii inastahili kila mtu aielewe, kwa sababu wote tupo katika mazingira au jamii inayotukutanisha na viziwi. Kwa sababu yule kiziwi yeye si roboti, hapana, naye ni binadamu kama sisi. Yule kiziwi anahitaji huduma kama unayohitaji wewe msikilizaji, na pia huyo kiziwi anaishi kama wewe unavyoishi, na pia anaumia kama unavyoumia. Hebu kupiga hesabu ya kwamba umeenda nchi za kigeni, nchi yote ile wewe hauifahamu lugha ile, na pia na wao hawafahamu lugha yako. Je, utaishije? Ukipiga picha hiyo ndipo utagundua kwamba na huyo kiziwi katika jamii ndivyo anavyoishi. Hivyo basi, sote tuungane, tujifunze lugha ya alama ili tuweze kuinua jamii ya viziwi.
Kwa mtu ambaye ana uhitaji wa kujifunza sasa hii lugha ya alama, taratibu zikoje?
Taratibu za kujifunza lugha ya alama, lakini pia kuna vyuo vikuu ambavyo vinafundisha, au nipigie mimi kupitia nambari zifuatazo: 06 27 61 63 24. Ukinipigia mimi Nitaweza kukusaidia pia.
Itakusaidia sana usifike kwenye hatua ya kuwa mgonjwa wa kisukari. Lakini wewe mwenye ugonjwa wa kisukari, Botanical Balance itakusaidia kuweza kuchuja sukari yako mwilini. Kama tunavyojua, sukari katika damu ikizidi ina madhara makubwa sana. Botanical Balance itakusaidia uweze kupata uwiano mzuri wa sukari katika damu yako. Karibu nikuhudumie ili tuendelee kutengeneza taifa lenye afya bora. Nitafute kwa namba ya simu unayoiona kwenye screen hapo chini upate Botanical.